Kwa hiyo hii unavaa kabisa ni kama chupi yani.
Bwana
Mguu mmoja kwa hiyo unaingiza huku, mguu mmoja huku. Au unavaaje?
ah, sio bwana, unavaa mguu mmoja huku mguu mmoja huku. Hapa inakuwa katikati. Mpo za kilete bwana. Unapendeza sana.
Akikudisturbance.
Aka nakuwa huru tu mwenzio. Tena hii inakuvalia danga langu la Zanzibar lile. Ala, inamwaga tu mihela mwa mwa mwa. Utajulia wapi? Baadaye.
Ah, tuishi nao kwa umakini kweli kweli.
Sasa hizi nywele ndo zimependeza hizi.
Wewe sema tu umependa hii rangi mume wangu.
Hizi ndo zenyewe kuliko mtu unanyoa afu na kama bleach sijui nini.
Ila baby, unajua mimi nakupendea nini?
Nini?
Cha kwanza, yaani upo smart. Kuna mambo mengi sana. Ingekuwa wanaume wengine wa sasa hivi, unakuta mwanaume amepaka bleach, mwanaume amevaa hereni, yani mwanaume haeleweki. Yaani mimi sipendagi wanaume wanavaa hereni.
Alafu wewe sisi wenyewe tufagilie wanawake weupe kama papai hivyo.
Limemgusa.
Msituni.
Alafu ngoja niende dukani mara moja. Kuna kitu nimesahau.
Fanya nini?
Kuna kitu nataka nikachukue pale.
Kitu gani?
Yaani si unajua nataka nikachukue zana.
Zani
Sasa za kutumia.
mimi nina allergy mwenzako. Siziwezi kabisa. Nikitumia ile leo kesho mgonjwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani wewe utumia kabisa kwa maisha yako.
Situmii mimi.
Hivyo hivyo ulivyo mweupe hivyo unataka kuniua na mimi mtoto nategemea kwenye familia, mimi ndo mkombozi wa familia sasa hivi.
Asa nakuona uniambia mimi mgonjwa.
Yaani wewe uzuri wako wote mimi na unaweza kuamini kabisa wewe.
Wewe bana, hebu twende bana.
Niache. Muuaji mkubwa.
Hey, nani jamani? We vipi? Vipi? Kwako?
Hivi unashindwa kujiongeza?
Nijiongeze nini?
Yaani mimi nakuja nataka nikakusalimia huko na unanitoa nje kweli?
Aya, nisalimie hapa.
Twende ndani.
Usimshike pepo mkubwa wewe. Wewe ole wako urudie tena kufanya vitendo vyako vya ajabu. Mshenzi, unaona mimi unajifanya delila wewe.
Bwana, hebu acha matani basi.
Wewe nitakuitilia mwizi. Unataka kuniharibia thamani yangu?
Samahani. Unatembea nimekufukuzia tangu kule. Samahani dada. Yaani kiukweli nilivyokuona tu hivi nimevutiwa sana wewe. Na kuja kuangalia mimi sina mahusiano, yaani niko single. Nikaona yule mdada kama ananifaa hivi. Nikaona bora nikufuatilie.
Sawa.
Kiukweli kabisa mimi ni mtoto wa kiume. Na nilivyokuona nimevutiwa na wewe nikatamani tuwe wapenzi. Yaani tuwe kwenye mahusiano hivi.
Umeota nini kama nafaa kwako?
The way tu nilivyokuona moyo wangu umekuwa yani umevutiwa na wewe. Kwa hiyo naamini kwamba unaweza ukanifaa.
Okay. Sawa.
Sawa. Lakini cha kuzingatia ni kwamba yani usije ukajisahau. Maanake unajua wanawake wengine ukishaanzisha nao mahusiano basi wanaanza kubeba mimba, na mara wanaanza kusahau nguo tena ukiwaleta ghetto wanataka kuolewa. Mimi sio kwamba mtu wa kuoa. Yaani mimi ni kwamba nataka tufanye anasa, yani kama miezi sita, miezi sita, mwaka mwaka, lakini sio kwamba uanze kujisahau ukabeba hadi mimba itakuwa unaharibu maisha yako, kwa sababu mimi sina mpango wa kuoa sasa hivi. Ila tu nataka tuwe wapenzi kama hao ulioachana nao wengine, na mimi nataka niwe hivyo. Kama muda wa kuachana ukifika, usije ukasema nimekuchezea au niharibu maisha yako, hapana. Kwa hiyo nataka uwe makini. Sawa mama.
Kwa vigezo hivyo, mimi sio type yako.
Mimi nimekwambia ukweli tu ili usijisahau. Eh? Kwa sababu nimekuwa mkweli, usije kuonekana mtu umemchezea, mtu umemgia mimba, umemkimbia, kumbe umeumbia. Mambo. Samahani. Unaitwa nani? Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Na kama ni mwanamke mzuri basi inatakiwa upate na mwanaume mwenye malengo mazuri na wewe. Kwa sababu unajua mwanamke kama wewe ukipata mtu ambaye hawezi kuwa na malengo mazuri na wewe lazima upotee. Wewe unatakiwa ukae kwenye apartment, uishi maisha fulani hivi clean. Sawa, na ukae na mwanaume.
Baby.
Baby.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe
Jesus. Jesus.
Kaka samani.
Bila samani, karibu sana.
Asante.
Karibu, mimi naitwa Dalali Musa. Mimi nashughulika na masuala ya udalali wa nyumba, viwanja, mashamba. Ukitaka master, ukitaka chumba na sebule, nyumba nzima, na hata hapa yenyewe nimekuja.
Hapana.
Hata kama hiyo hutaki, basi mimi pia sio dalali wa nyumba tu, mimi hata ukitaka wanaume, yani kwa mfano unataka mwanaume mrefu, mfupi, mweusi, mweupe, mwenye ndevu, asiyekuwa na ndevu, mimi nakuletea. Sawa? Yani na hata ukiachana na hivyo basi sawa.
Sio hivyo.
Mtu mwingine unajua anashindwa, anaweza akajua kwamba mimi ni dalali tu wa vitu hivyo. Mimi hata ukitaka magrupu ya wakubwa yale, mimi nakuunganisha kwa 5,000 tu. Kwa 5,000 tunakuunganisha grupu la wakubwa, unapata connection zote zinazoendelea nchini. Yes, yani mimi ni dalali ambao nagusa kila engo ambayo mwananchi anataka kuburudika. Yes, ukitaka nyumba nakupa, ukitaka kiwanja nakupa, lakini ukitaka wanaume pia mimi nakuletea, lakini ukitaka hata magrupu ya wakubwa. Sawa.
Nisikize nikwambie. Nilichojia hapa nataka kuuliza, mimi nimepotea. Kwa nimesimama hapa nikuulize huku ninapopaona napafananisha, lakini sina uhakika. Lakini shida yangu mimi nilikuwa nataka nikuulize, naona unaniambia mambo mengi hata sielewi.
Sasa wewe kaulize msikitini, kaulize msikitini.
Watu wengine bwana.
Dada.
Salama.
Wema.
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Sio umependeza. Yaani nimekuangalia tangu kule.
Asante.
Yaani kwa mwanaume yote aliyekuwa kamili lazima avutiwe na wewe.
Asante, basi tukaongelee ndani.
Samahani kidogo.
Okay.
Naam. Nimefika hapa muda mrefu kwenye hii nyumba. Mteja bado hajafika. Mwambie afanye haraka bwana, mimi namsubiria muda wote, nipo hapa. Haya, sawa sawa, namsubiria. Sawa. Samahani.
Umsio kwako?
Mimi ni mfanyabiashara wa vyumba. Sawa, mimi ni mfanyabiashara wa vyumba, kwamba wewe ukitaka vyumba yani labda master, chumba na choo, mimi nakuuzia.
Ina maana wewe ni dalali.
Mimi sio kwamba ni dalali, yani labda kusema labda mimi ni dalali. Mimi kwanza mimi nimesoma. Mimi siwezi kuwa dalali kama hao wengine. Sawa? Mimi hapa nauza vyumba, ni kama mtu anapouza gari, basi mimi nakuuzia chumba, sebule, master, nyumba nzima, shamba.
Mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Kuna mambo mengine kakaangu sio ya kulazimisha. Yaani kama mambo yanakuwa mabaya, basi unaachana nayo. Kwa sababu game mwenyewe si umeona imeshakuwa tight, umeona? Kweli jua kali kaka kote, yani maisha yamekuwa tight sana ndugu yangu. Yaani huwezi amini. Samahani, nikajua jiwe. Umesikia? Yaani ndugu yangu huwezi amini, game imekuwa ngumu sana. Yaani mambo hayaeleweki.
Eti alijua ajijue.
Kwa mimi niko kama jiwe.
Habari ya uzima. Samahani dadangu. Maana nimepewa wito na Bwana, na Bwana amenitaka nitangaze neno lake kwa mataifa yote na kwa kila mtu ambaye aliyekuwa hai. Bwana anakupenda sana. Bwana anakutaka umjue yeye kabla haujapotea katika hii dunia. Bwana anawapenda watu wake. Bwana anapenda mtu asipotee. Bwana,
Ni kijana mzuri tu, angalau ulivyo.
hayo ni mapepo.
Bwana.
Bwana ataenda kukukomboa na hautakuwa tena na tamaa za kimwili. Umesikia?
Bwana.
Unajua Bwana kwako
Twende utaniombea watoto kwangu, twende utaniombea.
unakaa mbali sana. Si ulikuwa unaenda huko?
Sio mbali, twende. Nilikuwa naenda dukani ngoja nigairi, twende. Twende.
Sawa.